Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, leo nakuletea kitu hapa nyingine tena ulikuwa uifahamu kuhusiana na vitu fulani. Leo nakuletea jambo fulani la usio michezo bwana. Hii hapo kubwa kuliko. Bwana, unafahamu wachezaji ambao wameshawahi kucheza filamu, yani wameingia pale Hollywood wakatengeneza kitu. Unajua kitu eh? Kama ulikuwa ufahamu basi hii hapa nakuletea leo ufahamu wacheza filamu ambao walishakuingia Hollywood na kutengeneza filamu. Majina yao ni nani nani. Unaweza ukawa hujaifuatilia filamu lakini nitakupa filamu hizo hapo zifuatilie uweze kufahamu miamba hiyo ni nini walifanya kwenye ulimwengu wa mpya wa filamu. Unaona eh? Wako 21, mimi nakutajia 21 japokuwa kuna wengine wengi hata hapa Bongo wapo pia ambao washacheza filamu, lakini leo nakuletea hii hapa orodha ya huko mbele huko. Mimi sikuletea ya Asia wala wapi. Nimekuletea wachezaji ambao ni very famous sana katika ulimwengu huu, unaona eh? Nafasi ya 21. Nafasi ya 21 bado kwa Cristiano Ronaldo. Kacheza movie inaitwa Untitled Teen Soccer Project. Hii filamu bana ndo alicheza Ronaldo hiyo moja hiyo. Jina lake halisi ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Amezaliwa mwezi Februari tarehe 5 mwaka 1985, 1985 pale Madeira, Ureno. Unaona huyo mchezaji Ronaldo huyo ndo kacheza movie inaitwa Untitled Teen Soccer Project. Bwana mwingine namba 20 ni Iker Casillas. Iker Casillas bwana ni Mhispania. Unaona kacheza filamu moja inaitwa Goal 2 Living the Dream ya 2007. Goal 2 Living the Dream. Hiyo filamu bwana imechezwa pale pale Hollywood. Lakini huyu Iker Casillas ni golikipa kama nakwambia, pia alishastaafu kucheza soka la ushindani. Kwa hiyo hatunaye tena katika ushindani. Huyo namba 20 Iker Casillas. Namba 19 ni Paul Breitner. Paul Breitner kacheza filamu moja inaitwa Kunyonga Made in Africa ya mwaka 1987. Hiyo movie bana jamaa kazaliwa Paul Breitner kazaliwa mwezi Septemba 5 tarehe 5 mwaka 1951. Lakini ukimwangalia ni Mjerumani, kapiga movie hapa inaitwa Kunyonga Made in Africa 1987 ndio movie imetolewa. Lakini mambo ya kuishia hapo, akapiga Da Zapla ya mwaka 1983 na nyingine aliyopiga ni Potato Fritz ya mwaka 1976. Kwa mzee mzima huyu bwana kapiga filamu kama tatu, ametisha zaidi ya wengine, unajua nafasi ya 19. Nafasi ya 18 kwa Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti bana kaachia movie iko Don Camillo ya mwaka 1984. Carlo Ancelotti kazaliwa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 1959 pale Reggiolo, Reggio Emilia, kule Italia, Emilia Romagna Italia huko. Yeye pia kapiga hiyo Don Camillo lakini mwaka 1984 kapiga Allenatore nel Pallone ya mwaka 2008. Kapiga mission La Liga. La Liga mwaka La Liga 1929, lakini ni movie ambayo sikumbuki hasa itoka mwaka gani, lakini ni mzee mmoja anapenda sana bata. Alioa mke wake anaitwa Marian Barena. Unaona akaja kuachana naye. Unajua ameachaacha sana wanawake mzee. Lakini baadaye akaja kumuoa Luisa Gibellini. Anapenda kuishi kisela sana. Nafasi ya 17 ni kwa Ake Lindman. Ake Lindman yeye kacheza filamu inaitwa Unknown Soldier ya mwaka 1955. Unknown Soldier mwaka 1955. Huyu ni mcheza filamu mwenye asili ya ni mchezaji mwenye asili ya Finland au Finnish. Kapiga timu ya taifa ya Finland pia, lakini miaka 60 alitamba sana. Pia kapiga ligi kuu ya Uingereza huyu mzee wangu huyo. Unaona? Nafasi ya 16 kwa Ali McCoist. Ali McCoist kacheza filamu inaitwa A Question of Sport ya mwaka 1988. Mpaka 2020 pia kapiga. Ali McCoist kazaliwa tarehe 24 Septemba mwaka 1962 Bellshill North Lanarkshire pale Scotland. Unaona yeye ni Mwingereza. Lakini kapiga movie Question of Sport ya 1970, A Shot at Glory ya mwaka 2000 na Super Ali ya mwaka 1991. Lakini alimwoa mwanamke tu Alison McCoist. Alishai kuoa na kutengana. Bwana tuachane na hilo, tunakuja namba 15 ni Diego Armando Maradona kacheza filamu inaitwa Que Linda Es Mi Familia ya mwaka 1980. Diego Armando Maradona mcheza filamu na mcheza mpira maarufu sana, yeye ni wa Argentina. Hiyo nafasi ya 15. Nafasi ya 14 kwa Antonio Banderas. Huyu maarufu sana kapiga The Mask of Zorro ya mwaka 1998. Antonio Banderas. Huyu bwana katisha sana, lakini Mhispania alitamba na filamu hiyo hapo hiyo. Lakini nafasi ya 13 kwa Jeremy Renner. Jeremy Renner bwana akapiga filamu moja inaitwa The Heist. Lakini filamu bana ukiangalia imetoka miaka ya nyuma kidogo, sikumbuki ni miaka ipi, lakini filamu ilifanya vizuri sana miaka hiyo. Jeremy Renner yeye mchezaji huyo hapa akatoa hiyo filamu. Kapiga filamu hiyo hapo. Lakini Nafasi ya 12 yuko Horacio Casarin, yeye kapiga filamu inaitwa Los Hijos de Don Venancio ya mwaka 1944. Huyu baba mzee Horacio Casarin amezaliwa mwaka 25, mwaka 1918 mwezi Mei tarehe 25 huko Mexico. Kwa filamu yake aliachia mwaka 1944. Nafasi ya 12. Nafasi ya 11 yuko mtoto Ladislao Kubala. Ladislao Kubala. Yeye bwana ukimwangalia huyu mzee amecheza filamu inaitwa Esta es Su Vida ya mwaka 1967. Ladislao Kubala ni Mhungary. Pia ni asili ya Czechoslovakia na pia amekuwa pia na uraia pia wa Hispania. Ni mchezaji mmoja maarufu sana. Kapiga pale Barcelona, Slovan Bratislava. Filamu yake ya mwaka 67 inaitwa Esta es Su Vida ya mwaka 67. Unaona? Vinnie Jones kaachia The Snatch. Vinnie Jones kaachia The Snatch, lakini ukiangalia pamoja na hivyo huyu bwana tunamfahamu Vinnie Jones, Vincent Peter Jones kazaliwa mwaka 1965 pale Watford, Uingereza. Lakini ukiangalia kapiga soka la kulipa pale Uingereza mara nyingi tu. Hiyo The Snatch itafute hiyo filamu. Unaona? Haya, unakuja nafasi ya 9 yuko Sean Connery. Dr. No. Dr. No ya mwaka 1962. Unaona? 1962 aliachia movie, lakini ukiangalia hiyo movie ilifanya vizuri sana katika ulimwengu wa filamu. Dr. No ya mwaka 1962. Huyo ni Sean Connery, nafasi ya 9. Nafasi ya 8 yuko Sergio Goycochea. Katika kuna inaitwa Video Match, movie inaitwa Video Match ya mwaka 1995. Sergio Goycochea yeye amezaliwa pale Lima, Buenos Aires, Argentina tarehe 17 Oktoba 1963. Unaona nafasi ya 8. Nafasi ya 7 yuko Alfredo Di Stefano. Saeta Rubia ndio movie aliocheza ya mwaka 1956. Alfredo Di Stefano yeye kazaliwa tarehe 4 Julai 1926. Aliachia Saeta Rubia, unaona? Lakini vile vile ni ana asili Argentina huyu. Mmoja sasa hivi baadaye akaja kwa kwenye kinjoi masuala ya ukocha. Nafasi ya 5. Hiyo nafasi iliyoitaja hapo ni nafasi ya 7. Tunakuwa nafasi ya 6. Naona nafasi ya 6 tunamkuta Zico. Zico hapa A Vampire in the Family ya mwaka 2023. A Vampire in the Family. Unaona? Hiyo ni movie ambayo imetoka 2023. Zico, mchezaji filamu maarufu sana. Imeandikwa A Vampire in the Family 2023. Sasa sijui alishoot lini lakini imetoka hivyo. Lakini namba 5 kwa Alexis Sanchez. Lakini ukimwangalia amesema movie inaitwa Mi Amigos Alexis ya mwaka 2019. Kazaliwa mwezi Disemba tarehe 19 1988. Unaona? Kacheza hiyo Mi Amigo Alexis 2019, Pepsi Max, Blue Card 2016 na La Liga ile La Liga hiyo movie itaachiwa 2029, bado haijatoka unajua. Unaona? Namba 4 yuko David Beckham, yeye ni amecheza movie inaitwa Only Fools and Horses, Beckham in Peckham 2014. Alikuwa ndo ameachia hiyo movie. No, unaona aliachia hiyo movie. Huyu ni David Beckham au Beckham, mmoja wa wacheza filamu maarufu sana. Aliachia nafasi ya 4. Nafasi ya 3 yuko Pele. Pele bana aliachia kitu inaitwa Mike Bassett England Manager 2001. Hiyo movie nicheki kuicheki, bonge la dude hilo. Lakini kuna ndani kuna mastaa kibao wa soka wa kombe la dunia waliotamba miaka ya nyuma wako humu ndani. Lakini ukiangalia nafasi ya 3, nafasi ya pili kwa Eric Cantona kacheza Elizabeth ya mwaka 1998, kaachia movie hapo hiyo, itafute Elizabeth. Eric Cantona wa Manchester United ameachia hiyo Elizabeth ya mwaka 1998. Nafasi ya kwanza kwa Zinedine Zidane Zizou kaachia mwita Goal ya 2005. Goal. Yeye Zidane kazaliwa tarehe 23 Juni 1972. Wanamuita Zizou jina la utani. Lakini jamaa aliachia Goal, moja ya movie iliyofanya vizuri sana. Bwana, majina yangu ni Silas Faustin NDITI, tukutane wakati ujao.